Alright. Asante sana. Maridadi. Na basi ndugu brother wapenzi watazamaji, na ikiwa ni star moja tena maridadi zaidi, tunakuja kulianza picha letu star kama hii, na nikiwa sipotezi wakati wowote ule bishi na kuchomoa pahali ambapo umekaa, ninakuchukua kwa heshima zaidi na ninakupeleka moja kwa moja hadi upande wa Tokyo, Japan. Shasha, hapa ni upande wa Tokyo, Japan. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, kisha na kuingiza kwenye basement moja ambazo ni hapa basi bila shaka pale ni brothel. Hapa ni kwa brothel. Brothel ni kumaanisha pahali ambapo basi bila shaka pale makahaba wanafanyaga kazi, na utakuja kuamini hapa basi na kukubali kwamba na kweti makahaba ambao wako ara zenye wezi sio makahaba wa kutaka, ni makahaba wa kulazimishwa kufanya kazi. Hapa ni Tokyo, Japan. Hizi basement ni za mayakuza. Alright. Wakati huo huo kuna kijana mmoja kama huyu ambaye hapa basi mamake aliweza kutekwa nyara na mayakuza akaletwa ara zenye hizi, na akiwa katika ile harakati basi ya kufanya ukahaba akapata mtoto na akamuita Daka. Baada ya kupata ule mtoto na kumuita Dak, basi ule mtoto anakaa ara zenye hizi. Mwanzo mamake lazima afanye ukahaba apende asipende, kutokana basi na kulazimishwa hapa basi ukipenda na mayakuza. Najua aliweza kupata mtoto. Sasa huyu mtoto anakujaga tu anakaa hapa, akisikiza anasikia mamake ako kazini, kazi ya kuudhu ororo makosha cha kulazimishwa kazi ya ukahaba. Ala, na kwa hivyo kuliweza kupita moja kati ya mayakuza ara zenyewe hizi ambao kazi yao ni kulazimisha mama afanye kazi. Mtazamaji, nataka uweze kushika na kuelewa, this is a brothel. This is a brothel. Na ni pahali ambapo hapa basi watu wanatekwa nyara, wanaletwa ara zenyewe hizi zaidi kwanza mamanzi, na kisha wakiletwa ara zenyewe hizi wanalazimishwa kufanya kazi ya ukahaba. Ala, na sasa kuna mama ambaye katika harakati ya kufanya kazi ya ukahaba alipata mtoto na akamuita Dak, na wanakaaga na yeye ara zenyewe hizi. Na ninataka basi kukufahamisha, sio kwa kupenda kwake huyu mama kufanya kazi ya ukahaba, lakini kwa njia moja ama ingine alijipata ara zenyewe hizi, in one way or the other. Sasa anakaaga na mtoto wake mwanzo, hata hakutaka mtoto kwa kupenda, hapana. Katika hii biashara ya ukahaba akajipata basi amepata mimba na basi akamzaa yule mtoto na akaamua kumlea. Ololo yaye. Sasa wanapuliaga na yule mtoi ara zenyewe hizi. Wakati mmoja aliweza kumnunulia kazawadi kakuchezaga nako wakati yeye anafanya ukahaba naye mtoi anacheza kuru upande wa nje, na akamwambia, mtoto wangu, nataka ujue ninakupenda sana, siku nenda sikurudi. Lakini wakati mmoja yakuza moja alikuja kumchapa. Kwa nini unakataa kufanya kazi eh? Kwa nini unasema umechoka? Kwa nini umechoka? Ah, kijana alijam. Mamake amechapwa sana, akachukua nyundo. Mumezoea kuchapa mama yangu, mumezoea kuchapa mamangu. Akamwekelea jangili nyundo ya mchana na mamangu. Unawezaje hapa basi mvua mamangu nguo kisha aanze kumtandika hapa basi viboko? Akachukua kisu yule yakuza akaamua kumuua mtoi. Hapo ndipo mama alikasirika kwenda kuua mtoi. Mama akaona hapana, hautaua mtoto wangu, nyundo, pata nyundo. Na yeye akamkata mama tumbo, akagongwa nyundo ya kichwa, naye akapata hapa basi bila shaka pale mama kisu kwa tumbo. Kijana jina lake ni Dak. Hapa ni Tokyo, Japan. Mamake alikuwaga ni kahaba bila kutaka. Title nalo la sinema ni Dak. Kijana jina lake vile vile hapa basi ni Dak, na ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema. Asante sana. Tupate baada ya miaka 20 Dak ameshakuwa kijana mkubwa, ndio huyu. Na hapa ukitazama vizuri sana utaona anachomoka gerezani. Anachomoka gerezani, tutakuja kujua ni nini ambacho kiliweza kutendeka. Na sasa ndiye huyu hapa basi anachomoka gerezani, kijana wetu Dak anachomoka gerezani. Maridadi, pozi kibisha. Ala. Wakati anachomoka gerezani alipata hapa basi kuna mdhee fulani amemngojea. Mdhee ambaye ni mwanapolisi na ndiye ameweza kudai hapa basi huyu jamaa awachiliwe. Ndiye ameweza kuagiza huyu mtu aweze kuachiliwa akiwa gerezani.
Police. This was you.
Oh, so it's you. It was an early release. Akamwambia ndio. Ni mimi nimesema uachiliwe juu kikosi cha wanapolisi kinakuhitaji. Wanapolisi wanakuhitaji.
They got my daughter.
They got my daughter.
Mayakuza wamemteka nyara mtoto wangu. Na wewe ndiye tu unajua story kuhusu Mayakuza. Kwa hivyo nahitaji usaidizi wako. I need your help, man. I need your help. Anakumbuka mshahara akiwa gerezani hapa, basi amepatiwa kama mshahara. Amezoea kwenda gerezani kukamatwa na kuachiliwa. Amezoea mambo ya gerezani, kukamatwa na kuachiliwa hapa basi imekuwa ni kawaida kwa huyu jamaa. Sasa ndipo alikumbuka wakati mmoja kwa kura upande wa Japan.
札は西洋のトランプ。
Anakumbuka wakati mmoja kwa kura upande wa Japan. Hapa basi bila shaka pale venye Mayakuza alikuwa anamtendea. Aliishi maisha magumu sana kura upande wa Japan. Na tuliona hapa basi tuliwacha mamake basi wameumiza hapa, mamake ameumizwa. Tutakuja kuona ni nini kilitendeka. Hii anakumbuka. Hii yote hapa basi anakumbuka. Ashalala. Lakini sasa ameshakuwa mhudumu mzima na huku ni upande wa United States of America. Hapa ni United States of America. Na kuna pahali hapa basi bila shaka pale wanakujaga kufanya biashara. Na yeye maisha yake yote amekuwa gaidi. Na kuna pahali waraguzi wa madawa za kulevya na kuja kuweka chapa. Sasa huyu mwanapolisi anahitaji usaidizi wake. Mwanzo, to deal with the Yakuza, you need a Yakuza. Na mayakuza wameteka nyara hapa basi bila shaka pale mtoto wake huyu mwanapolisi.
What the hell do you think I can do? Whatever the hell I can.
Akamwambia mimi I was the best police kudeal na mayakuza. Mguu wangu ulikatwa. And to deal with the Yakuza, you need a Yakuza. Mtoto wangu ametekwa nyara. Mimi ni mwanapolisi na mtoto wangu ametekwa nyara. I need your help. Lakini Daka akamuuliza, what the hell do you think I can do? It is the Yakuza, man. Hakuna mtu anachezaga na mayakuza. Hakuna mtu anachezaga na mayakuza. Unataka nifanye nini? Sasa kuna pahali jamaa wetu amekuwa akiokota chapaa. Kumbe wakati ambapo aliwekwa ndani, watu wengine wakakujaga kuchukua pesa. Waraguzi wa madawa za kulevya wanafaa kuweka nini? Wanafaa kuweka hapa basi pesa ya raizi ili kuruhusiwa kuuza madawa za kulevya kwenye hizi basement. We, kwa nini mlikuja mashimo yangu? Dak, umetoka gerezani. Kwa nini mlikuja mashimo yangu?
Yeah, no shit. What'd I tell you about being out here? Guess
Niliwaambia msiwaingie kwenye basement zangu. Kwa nini? Kwa nini mlikuja basement zangu? Eh? Kwa nini mlikuja kwa basement zangu? Kwa nini mlikuja kwa, yani huyu jamani mdidri. Hizi ni territory zake. Eh? Mlikuwa mnauliza niende gerezani mkuje kwenye basement zangu. Hapa ni mimi tu naokotaga pesa za madawa za kulevya. Hapa ni mimi tu naokotaga pesa ya bangi.
Fucking cops, man!
Muwezi kuja kuchukua pesa zangu. Hii ni shimo yangu. Yaani kama venye watu wa matatu nasikiaga, hii ni shimo ya Thika, hii ni shimo ya hii matatu, hii sasa nayo ni shimo yake ya bangi. Hii ni shimo yake ya bangi. Hatakagi mchezo. Daka anakamatwa, anatoka na anarudi kwa lile lile shimo lake. Hizo ni basement zake za kuuza bangi. Alikuja akatulia stara kama hiyo, lakini yule mwanapolisi ako na yeye bumper to bumper. Kwa nini? Kwa sababu anahitaji usaidizi wa Dak. Dak is the only person who knows how to deal with the Yakuza. Anakumbuka pahali ambapo anakaa, kumekuja jirani, kuna mtu mgeni amekuja, ni jirani. Jina lake hapa basi ni anajulikana kama vile yule manza anajulikana kama vile Ivona Monekana.
Jeez.
Kwa hivyo alikuja akaambia jamaa yetu, unaona vitu, hii karatasi imepasuka, come on, help me. Haya, ni jirani akaamua kumsaidia. Asante sana. Akaamua kusaidia yule jirani yake katika harakati hapa basi bila shaka pale ya kumsaidia kubeba vitu na kadhalika. Weka hapo. Haya, akakuja akajiseti design kama hiyo. Maridadi.
Do you want an award or something?
Unahitaji kukunywa maji ama? Hakubonga na yeye. Manza, kumbuka Manzi ni mgeni sana raizi na jamaa yetu ametoka gerezani.
Thank you.
Asante. Kuna watu wengine ni funny, anakuuliza ati ni ukulia kidu. Sasa unauliza utakula nini na unaona hakuna kitu imepikwa.
Ni ukulia, utakula nini na hakuna kitu imepikwa? Akatumiwa picha. Yule mwanapolisi akamwambia, that is my daughter. She is in the hands of the Yakuza. Nahitaji usaidizi wako bro. Jamaa wetu akaanza kukumbuka venye na ambavyo mamake alikuwa anateswa na mayakuza. Mamake alikuwa anateswa na mayakuza sana. Kumbe mayakuza wanaendelesha ile biashara hapo upande wa Amerika. Akatumiwa mpaka video. Huyu mwanapolisi bintiye ametekwa nyara ili awache kuchunguza mayakuza na awawache mayakuza wafanye ile biashara ya ukahaba hapa United States of America. Makosa. Ndio sababu binti yake ametekwa nyara na sasa anahitaji usaidizi. Punde si punde kasikia mlangoni kuna bishwa. No, sio.
Just,
Nimefikiria ni vizuri tukunywe moja moja ya ujirani mwema.
Oh, he speaks. My name is Ivana Mulligan.
Watu wananitaga hivi.
Maybe.
Okay, jamaa yetu na akamwambia na mimi watu wananitaga Dark. Tagwa Dark.
People call me Dark.
People call me Dark. Manze watu wanamuitaga Evi. Lakini jina lake hapa basi ni Morgan. Okay, ni thengio ni kundehera njohi. Kacheki na uko na saidongi mzuri. Aisuru. Na akafunga. Alright. Hataki story mingi, hataki story mingi. Manze hapa basi bila shaka para anamtaka. Hapo ndipo alikasirika akasema sitauza bangi tena. Akachoma ile bangi yote alikuwa nayo. Akachoma ile bangi yote alikuwaga nayo na akadai amewacha biashara hapa basi ya kuuza bangi. Asante sana. Kisha ikaenda hivi ikawa kahawa. Yule mwana polisi naye ndiye huyu. Anamwambia, man, I need your help. Nahitaji usaidizi wako Vavarai. I need your help. Ninahitaji usaidizi wako. Mayakuza wameteka nyara mtoto wangu. Sababu ya kumteka nyara mtoto wangu ni ili niwache kuwachunguza na niwe nawapatia information. Nikijaribu kutumia kikosi cha wanapolisi, they will kill my daughter. Kwa hivyo nahitaji mtu wa kwenda huko undercover. Tuokoe mtoto wangu kwanza, alafu tutume kikosi cha wanapolisi. Jamaa wetu sasa kaanza kukumbuka venye sasa anakumbuka baada ya mamake kukatwa ilibidi yeye waweze kutoroka. Cheki mtazamaji, akiwa kijana mdogo venye ambavyo walitoroka wakiwa na mamake. Kijana wetu Dark, hivi ndivyo waliweza kutoroka wakiwa na mamake. Tazama, walitoroka design kama hiyo, hasa bila shaka para wakiwa na mamake. Ololo ya ye, huku ilikuwa ni mitaani kule upande wa Tokyo, Japan, mwaka 1988. Ololo ya ye, shalala, toroka. Mayakuza wakawafuata. Kumbuka mama amemgonga moja kati ya wale mayakuza. Ai, akakuja akaficha mtoto wake design kama hiyo. Mama sasa akamficha Dark. Wakati anamficha Dark, mayakuza wakamfikia. Mayakuza. Hiyo yote anakumbuka. Akaambiwa hawa watu ni wale ambao waliua mamako. Ni kikosi cha mayakuza kimeleta branch hapa United States of America. Na ili nisiwe hapa basi bila shaka pale ninawafuata, wakateka nyara mtoto wangu.
Face.
Akaanza kuonyeshwa picha za wale mayakuza. Kwanza akakumbushwa nani? Ndiye huyo Toshio Kageyama. Akakumbuka Toshio Kageyama ndiye alitesa mamake. Toshio Kageyama ni kikosi cha kimagaidi. Toshio Kageyama akafahamishwa hapa basi kwanza mduzi wao ambaye anajulikana kama vile Gizo Kageyama. Kuambia story kuhusu Gizo Kageyama, akaanza kukumbuka venye ambavyo Gizo Kageyama alikuingilia, akachukua mamake na kisha akamkata shingo. Gizo Kageyama ndiye alimaliza mamake wakiwa na Toshio Kageyama. Gizo Kageyama ni babake Toshio Kageyama. Gizo Kageyama ni babake Toshio Kageyama.
And I came back.
Na huyu mwanapolisi amekuwa ndiye mwanapolisi amekuwa akisumbua sana mayakuza.
Mpaka wakamkata mguu na kisha hatimaye sasa wameweza kuteka nyara mtoto wake. Na kumpata Toshio Kageyama, jamaa wetu anaweza tumia mtoto wake Toshio Kageyama ambaye anajulikana kama vile Shigeru Kageyama. Shigeru Kageyama ni mtoto wake Toshio Kageyama. Naye Toshio Kageyama ni mtoto wake Ngizo Kageyama. Kwa hivyo ni kumaanisha hapa basi Gizo Kageyama ni babuye Shigeru Kageyama. Alright. Ni familia ya Mayakuza. Na kwa hivyo jamaa wetu anakumbuka wakati mmoja akiwa na njaa sana kule upande wa Tokyo, Japan, aliiba chakula. Cheki. Jamaa wetu sasa Dak anakumbuka wakati mmoja aliweza kuiba chakula. Ololo yaye, baada ya kupatwa na njaa sana, mamake amekufa, hajui atafanya namna gani kuiba chakula, akapelekwa mbio mbio. Ololo yaye, pelekwa mbio mbio. Ai, akakamatwa na akawekwa gerezani kwa kuiba chakula. Polisi! Polisi mko wapi? Akakamatwa na akawekwa ndani. Hapo ndipo maisha yake basi ya ugaidi ilianza. Mwanzo kufika gerezani alipata Little Yakuzas. Akajiunga na wao na akawa Yakuza mpaka sasa. Lakini kuna kitu moja hajawahi sahau, walioua mamake. Hajawahi sahau na walioua mamake. Alikubali kumsaidia yule mwanapolisi, akanyoa ndevu, akakuja akapata hivi, hey, leo hii unakaa vizuri namna gani?
Bad.
Need some help?
No.
I'm pretty handy with the hammer.
Ya, naona unahitaji usaidizi. Huyu sasa ni jirani yake. Lakini nilimuuliza unafanyaga kazi gani? What do you do? Kuzi nakuonaga tu unaingia unatoka. Kumbuka ni muuzaji wa bangi, sasa hawezi akasema ati yeye anauzaga bangi. Watu wengi wenye wanauzaga bangi ukiwauliza wanafanyaga nini, wanakuambiaga ati wao wanafanyaga kazi ya kuuza maharagwe. Sijui ni kwa nini wana confuse maharagwe na bangi. They are two different things. Sasa ili kupata Toshio Kageyama wakiwa na Ngizo Kageyama ambao ndio waliua mamake, lazima apitie kwa Shigeru Kageyama. Shigeru Kageyama ni mtoto wake Toshio Kageyama. Kwa hivyo alikuingilia pahali ambapo hapa basi bila shaka pale, kumbuka mwanapolisi anajua stori zote kuhusu hawa mayakuza, na ndio sababu ameteka nyara mtoto wake ili asije akawaseti kwa serikali. Sasa huyu mwanapolisi alikuja akamleta jamaa wetu Dark pahali ambapo Shigeru Kageyama alikuwaga, na Shigeru Kageyama analazimisha hapa basi magaidi wote huku mitaani watoe nini? Watoe chapa. Kwa hivyo yeye alikuja kumsaidia hapa basi Shigeru Kageyama. Hii ni plan. Hii ni plan imefanywa hapa basi na yule mwanapolisi. Alikuja akapata pale ambapo Shigeru Kageyama alikuwaga. Ni mtoto wake Ishio Kageyama. Asante sana. Hii ni plani ya huyu mwanapolisi kuingiza jamaa wetu kufanya undercover kwenye basement za Mayakuza. Kumbe Shigeru Kageyama alikuja kusaidiwa sasa na jamaa wetu. Shigeru Kageyama. Shigeru Kageyama. Ashalala. Shigeru Kageyama. Shigeru Kageyama alikuja kusaidiwa sasa. Cheki huyu jamaa wetu shisha Daka. Shigeru Kageyama alikuwa amekuja kudili na magaidi kuwa peke yake. Jamaa wetu akaingia akamsaidia. Shigeru Kageyama ni Yakuza, ni mtoto wa Mayakuza. Jamaa wetu pepeta wale majangili. Ashalala.
Where the fuck is Bronson?
Bronson ako wapi? Ako wapi Bronson? Kukataa kusema. Cheki venye mayakuza wanamalizaga mtu. Jamaa wetu anakabidhiana na magaidi upande mwingine. Naye Shigeru akamdunga na kisu kumumaliza. Anataka Bronson. Kisha jamaa wetu akachomoka.
Who the fuck are you?
Who the fuck are you? Kwani wewe ni nani?
Yo, wait!
Hey yo.
Hey, that was fucking awesome. Seriously, man. I owe you. Let me buy a drink.
I owe you. Twende nikubaie moja. Nakumbuka hivi ndivyo huyu mwanapolisi alikuwa anataka. Okay, chukua chapa.
Like what I say?
You walk away. Keep the...
Chukua pesa. Mwanapolisi alikuwa anataka tu jamaa wetu wasikizane na Shigeru. Nakumbuka chenye ambacho mwanapolisi anataka ni mtoto wake atafutwe na aokolewe. Mwanzo mtoto wake ako mikononi mwa Mayakuza, na Mayakuza ameteka nyara mtoto wake ili kumzuia kuwahi hapa basi kuwachunguza. Naye jamaa wetu ako na haja na revenge, kurevenge kifo cha mamake. Mbali na kurevenge kifo cha mamake, angependa hapa basi hii biashara iishe. Unaona? Na ndio sababu akamsaidia huyu Shigeru ili Shigeru ampatie kazi. Kwa hivyo Shigeru alikuja akamwambia, I want you to be my bodyguard. Chukua namba yangu. Jamaa wetu akadai mimi sikuagi na simu. Eh? Hauna simu? Ai, wewe kile gaidi wa juu muno. Sasa Shigeru alikuja akanyang'anya mtu simu. Cheki Shigeru. We, mimi ni Yakuza, leta simu yako, walie gorage, sawa? Kisha akaandika namba yake kwa simu ya huyu mtu.
Delete the rest.
Ya. Namba yangu ndio hiyo, delete the rest, ni mimi tu tutakuwa tunaongea na wewe. Wakaelewana. Bash atamfanya hapa basi bodyguard wake. Shigeru hajui huyu jamaa ametumwa na wanapolisi. Na ukicheki jamaa wetu ako na tattoo ya Mayakuza. Hii tattoo inakuwaga tu hapa basi kwa mwili wa Mayakuza. He, manza kashido niki huyo. Ha, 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 ha. Kumbuka jamaa wetu anafanya press up. Tena akabisha. Ni Evi yule jirani yake. Hey, nimekuja na wine na pizza.
Interrupting anything?
Naona ni vizuri tujibambe. Wine na pizza.
Night, so I thought, sorry, that we could have an early dinner.
Ya, kaona tukule, unajua we ni jirani, ni jirani mwema. So jirani ni jirani, so tunaweza kula hapa kakitu. Kuna shida? Tunaweza kula.
So I can tell
Haya, sawa sawa.
the end of the
Maridadi. Sasa ajabu ni kuwa kwa nyumba ya huyu mtu hakuna kikombe, hakuna glass. Tuviti ni kutafutiliwa. Samanza amesimama tafutiwe kiti na vikombe. Cheko maneno. Dede, tafuta kikombe tukunywe wine. Tukule wine na pizza.
Okay.
Okay, karibu. He, kiti iko na vumbi, kota huraga ite.
Let's see.
Ah, wacha tafuta kikombe. Ko.
What else?
Woi. Mwana ikaita ikombe mpaka yeye mwenyewe anaangalia haya. Kwani sina vikombe? Na unaniguza na saidongi. Ya, aya. Ikombe ciakwa gĩkĩ nĩ gĩkuũ. Ah, ile kikombe inapatikana imekufa ama imevunjika. Okay, tuli uguo. Okay, tunaoga mikono na nini? Gutiri nginya mai. Hakuna maji. Okay. Kila mtu akule uchafu yake yenye iko kwa mikono, tũngĩgĩka atĩa? Kwenda kuuma pizza. Niĩ ona ndi mũtheru. Iyo nĩ ndethambĩte mwĩrĩ iyo.
Keeps you so busy you can't even buy
Kwa nini mpaka huogagi? Simu ikapigwa. Mwanzo namuuliza mpaka kuoga ni shida. Akapigiwa simu. Kupigiwa simu akashika. Asante sana.
Nowhere.
Maridadi. Kumbe alipigwa simu hapa basi sasa na yule kijana wetu Shigeru Kageyama. Akaambia manze, ile kazi nafanyaga tumeanza kufanya, kwa hivyo toka kwangu. Oh, okay. Manze kadai wacha niweke hii pizza, nitakuja tukule jioni.
later.
Tukule hawaini. Niguo, tukule hawaini. Na ukikuja na pizza unakuja na wine na vikombe zako. Huko gutikoragwo kindu.
Whatever it is.
Tutakula tu jioni, endo kafanye kazi yenye unafanyaga unaitagwa ukikula. Alright. Shigeru Kageyama naye ndiye huyo. Ololo yaye. Nakumbuka sasa ameshamkomboa jamaa wetu akuwa kama masenare, na Shigeru anataka kuogopewa sana huku mitaani. Kwa hivyo alikuja akaambia jamaa wetu kuna watu waliua Mayakuza. Nataka tuwakute.
My man.
They killed 3 of my men. Sasa nataka tuende na wewe tukafanye revenge.
You're carrying?
Umebeba bunduki, wachana hiyo ni ya wana. Chukua hii yenye hapa basi iko na silencer. Bash. Maridadi. Pose kabisa. Na hatimaye basi wakachomoka design kama hii.
Cheko maneno bishi dogo brother mpenzi mtazamaji, wakachomoka. Wanataka kwenda kufanya revenge. Hawa magaidi waliua mayakuza. Naona hichi kikosi cha Marauders waliua mayakuza. Mayakuza wake hapa basi bila shaka pale huyu Shigeru Kageyama. Na kwa hivyo Shigeru Kageyama anataka revenge. Na sasa ameshakomboa hapa basi masenari. Masenari ni jamaa wetu. Jamaa wetu ako undercover, akakuja akapata mamanzi ambao wametekwa nyara ara zenye wizi, akakasirika. Hii biashara ndiyo anataka kumaliza. Bunduki lake liko na silencer, na kwa hivyo aliwaanza majangili shasha. Cheka maneno, aliwaanza majangili, aliwaanza magaidi na kisha kufungulia wale mamanzi ambao kwa ara zenye wizi na kuwaruhusu waweze kuenda manyumbani. Ashalana basement ni za kimajangili sasa, dogo brother mpenzi mtazamaji, hizi ni basement za magaidi. Anaonyeshia marasasi, kuonyeshia marasasi, bunduki lake ni silencer. Huyu jamaa ni moto wa kuotea mbali. Daka chunga sasa, salala wololo yaye ashalala ruka, unaenda wapi? Hii biashara ya kuteka nyara mamanzi ilifanyaga mamangu akufe, lazima mtakufa, lazima mtapenda. Anataka huyu Bronson. Bronson aliua mayakuza watatu mwanzo, anataka kuanzisha biashara kama hii ya mayakuza. Shigeru alikuingilia.
Hey, I'm Japanese, asshole.
I'm Japanese aso.
Difference.
Mimi ni Japanese, mimi sio Chinese. Wacha kuniita Cheng. Mimi ni Shigeru. Kichwa! Akakata kichwa na akabeba. Shigeru Kageyama alikata kichwa na akabeba, na kisha sasa akakuja kuleta kichwa kwa babake ili kuonesha babake kuwa yeye habana machizo.
His father.
Wow. I want you to see my father,
Toshio Kageyama.
Toshio Kageyama. That is my father. Ni jamaa wetu nakumbuka vizuri sana, Toshio Kageyama ndiye aliua mamake. Shigeru yeye anaona amejaribu sana, amepata masenari, na kwanza akakuja kuletea babake kichwa. Akakuja kuletea Toshio Kageyama kichwa kuonesha babake kuwa yeye kuwa hapa basi ni yakuza wa hali ya juu zaidi. Mbali na hivyo kuonesha babake amefanya revenge ya wale wenzao waliuawa. Sasa cheki mayakuza, mipango yao ni venye wataua watu, lazima ukae venye ambavyo wanataka.
はファイルを開い
Biashara yao ni kuteka nyara mamanzi na kuwalazimisha kufanya ukahaba.
がアメリカに来て。
Wakati ambapo anaendelea na biashara ya uyakuza, Shigeru Kageyama akadunda. Cheko maneno.
お取り込み中申し訳ありません。
Pole sana dadi, nimeingilia mkutano. Akaleta kichwa cha Bronson. Kwanza jamaa wetu akimcheki, anakumbuka venye mamake aliuawa, anakumbuka venye mamake aliuawa. Cheko maneno, kichwa ndicho hicho. Hicho ni kichwa cha Bronson. Bronson aliua mayakuza, lazima angeuawa. Kichwa chake kikuwa kwa gunia, ndicho hicho. Kisha Shigeru akaambia babake, huyu jamaa ndiye amefanya hicho kitendo and he is my new bodyguard. Babake akasema hapana, this man is a spy. Jamaa wetu akadai nimeua watu mbele ya mawitness, nawezaje kuwa polisi?
Toshio Kageyama.
Toshio Kageyama,
こんな外人連れてきやがって。
huyu jamani ametumwa na polisi. Lakini jamaa wetu akauliza namna gani? Sikiza,
I killed three men in front of a witness.
I killed three men in front of a witness. How can a police do that? Mimi ni gaidi, naua watu mbele ya watu, siwezi nikawa polisi. Akaambiwa kaa nje. Sisi mayakuza hatuwezi tukaamini mtu hivi hivi. Kumbuka Toshio Kageyama alimuona jamaa wetu akiwa kijana mdogo, kwa hivyo hawezi akamkumbuka. Lakini jamaa wetu anamkumbuka vizuri sana Toshio Kageyama. Mwanzo yeye alikuwa mtoto ndiyo akawa mkubwa. Huenda wao hawawezi wakamjua, lakini yeye anawajua vizuri sana tena zaidi, na ako na machungu tena kinyama akikumbuka waliua mamake. Hata hivyo hawamwamini.
Toshio Kageyama alimwambia manze, I don't trust him. Siamini huyo mtu. Lakini Shigeru akamwambia, dadi, huyu ni bodyguard. Hata hivyo hapa basi ikasemekana lazima ataweza kuchunguzwa kama kweli hapa basi ni mtu wa kikweli. Mwanzo anaweza kuwa ni mwanapolisi. Majapanese hawa mayakuza wanaogopa sana hapa basi bila shaka pale nini? Mayakuza wanaogopa sana wanapolisi wakijua story kuwahusu na zaidi kwanza wakitumiwa undercover. Hata hivyo ikasemekana atachunguzwa. Ikasemekana achunguzwe kama ni mtu muhimu. Huyu ni Shigeru Kageyama, naye huyo ni Toshio Kageyama. Toshio Kageyama ni babake Shigeru Kageyama. Naye Toshio Kageyama basi nilikufahamisha babake anajulikana kama vile Genzo Kageyama. Kaji, fuata huyo mtu na ajaribiwe kama kweli he's a true bodyguard.
ドラゴンたちを呼べ。
Alright. Sasa Shigeru anajidungaga makocaine. Shigeru Kageyama anajidungaga madawa za kulevya vibaya sana tena zaidi. Shigeru Kageyama huwaga anajisukumia madawa za kulevya vibaya sana tena zaidi. Anajisukumiaga madawa za kulevya vibaya sana tena zaidi. Alright. Sawa sawa. Endapo walikuingilia kwa moja kati ya zile basement zake hapa basi bila shaka pala yule Toshio Kageyama.
You see anything you like?
Ukipata mazi yote unataka umchukue. Hapa ni kwa babangu, na kukiwa kwa babangu bado ni kwangu. Kwa hivyo ukipata demu yoyote wewe mchukue. Nakumbuka jamaa wetu bado anatafuta kama atapata yule mtoto wake yule mwanapolisi. Yule manzi kwa jina la Reni Viki. Reni Viki ni mtoto wake hapa basi yule mwanapolisi. Yule mwanapolisi kwa jina la Albon Dasante. Ala, alright. Basement hizi ni za hawa majakapanisi Yakuza. Kwa hivyo jamaa wetu anachapachapa raundi akicheki kama atamuona hapa basi mtoto wake yule nani? Mtoto wake yule mwanapolisi. Alright. Hapa basi ni kwa brothel. Kumejaa mamanzi na hawa mamanzi wametekwa nyara kuchomoka hapa basi bila shaka pale nchi tofauti tofauti. Wanalazimishwa kufanya kazi ya ukahaba ara za nyawa hizi kwa hii brothel. Kwa hivyo Kaji ndiye huyu wakuwa na Toshio Kageyama. Jamaa wetu naye bado anachapa raundi akicheki kama atapata yule msichana wake yule mwanapolisi. Kwa hivyo alianza kuchapa raundi. Nao mayakuza waliamua kutest huyu mtu kama kweli anafaa kuwa yakuza. Punde si punde kukapita manze fulani kwa jina la Risaito. Alright. Risaito. Punde si punde magaidi. We. Ha? Tunataka kukupiga. Mkijulia ke. Oguo toho walimwanza. Lakini wametumwa na Toshio Kageyama ili jamaa ionekana kama kweli anajua vita ama ni mchezo. Lakini sasa huyu ni kimoda. Huyu amekuwa mkubwa kwa street. Ni jamaa ambaye anajua hapa basi the art of survival. Salala. Katambe sasa. Wa. Katambe huko ndani sasa. Shigeru kwenda kusaidia akaona babake kwa kura upande wa juu, akajua basi sasa huyu ni babake ametumana. Alipatwa dondi naye jamaa wetu akaona mwangaza. Aligongwa dondi akaona mwangaza. Cheki maneno. Ashalala. Wa. Lakini anajua chenye kilimleta raizi na anajua obvious hawa ni mayakuza wametumwa kumjaribu, wametumwa kumjaribu, na kwa hivyo anakabiliana na wao proper, anadeal na wao proper. Cheki maneno. Shigeru anachungulia lakini anaona babake, kwa hivyo hawezi akasaidia. Kumetumwa hapa basi the best martial artist, wale wa dead zaidi, lakini jamaa wetu anakabidhiana na wao proper, anakabidhiana na wao proper, iwajua chenye anataka. Ra ashalala wololo yaye vunja huyo mkono. Kadeo ni juru. Vunja mwingine. Nakuta nani? Wewe ndio unajifanya gwashe kumira. Wewe ndio unajifanya gwashe kumira. Ha? Wewe ndio unajifanya gwashe kweyumiria. Wekwa kando. Wa aliwaona wote na kuwaweka kando design kama hiyo, mpaka Shigeru Kageyama akadai yes, thank you for your help. Akamwambia hapana, it was a test.
Thanks for the help.
I couldn't. It was a test.
Singeweza kukusaidia, ulikuwa unajaribiwa na babangu. Shigeru akadai enyewe wekuo uko poa kijana, Uko poa. Akaambiwa kuanzia today you work for us. Akasema working for you, niliwasaidia kuua Mr. Bronson, hamjanilipa chochote. Shigeru akaitwa.
I've already done one job.
I have already done one job na hamukunilipa. Shigeru, kwa nini hukumlipa? We are the Yakuza. Mtu akifanya kazi tunamlipa. Mbona hukumlipa? Eh? Shigeru, mbona hukumlipa? Mtu akifanya kazi analipwa. Kwa hivyo anafaa kulipwa 30,000. Akapatiwa 30,000. Kwenda kuchukua akaambiwa goja, umeharibu hii klabu yetu sana. Kwa hivyo lazima tutoe 20,000.
You caused a great deal of damage to my club. Kanji will drive you home.
Na utapelekwa nyumbani na Kaji, you work for us now.
We'll get you home.
Kaji will get you home. Akachukua 10,000, mshahara yake ya kwanza kabisa hapa kwa Majapanese, $10,000. Mayakuza wakaona yenyewe ujamaa kwa poa, wanaweza kuwa wanamtumia. Nakumbuka hiyo ndio ilikuwaga plan. Mayakuza amwamini, waanze kumtumia na itakuwa ni rahisi kwake. Itakuwa ni rahisi sana kwake kujua pahali yule manze amefichwa. Ala, kumbe kufika nyumbani akatumiwa kademu ajibambe. Na manze akamwambia lazima uweze kubali hapa basi niingie upande wa ndani mwanzo. Nisipoingia huku ndani huenda hata nikauawa. Hiyo ni sheria ya Majapanese. Ukitumwa pahali lazima ufanye kazi. Na juu jamaa wetu anajua mamake alikuwa kahaba, na anajua hapa basi shida zenye mamake alipitia, ilibidi akubali yule manzi ingie upande wa ndani. Mwanzo ukiwa manzi utumwe. Ukiwa manzi utumwe, lazima ufanye chenye ambacho umetumwa ukafanye. Lazima ufanye chenye umetumwa ukafanye. Ala, alright. Kwa hivyo ile waini yenye alikuwa amepatiwa hapa basi na hivi alichukua na akachukua hapa basi mpaka pizza. Ah, wewe reke guonie. Guku mundu ndeyagagia. Kwa hii nyumba huwezi kosa kitu ya kukula. Kwa hii nyumba yangu. Na sasa hiyo hakuna hata opener. Kwa hivyo ilibidi watoe hanga za nyumba waharibu ili wafungue wine. Ona nyumba ĩno gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Huku kuna vitu mingi sana. Ona kĩndũ ũngĩrĩa, kitu unaweza kula huwezi kosa. Manza akakunywa wine. Ah, ona pizza ni ukuria. Utakula cold pizza with wine.
Cold pizza.
Yeah, cold pizza with wine. Kuja tukule cold pizza with wine. Alala yaye. Ah, shalala. Manze kajibamba sana. Kumbuka Manze anafanyia kazi hapa basi hawa mayakuza. Na sio kwa kupenda. Manze anadai hapa basi mayakuza walipatia wazazi wake loan. Wazazi wake wakashindwa kulipa. Wakati wazazi wake walishindwa kulipa, Manze akachukuliwa basi na akafanywa kahaba kwenye basement zake Toshio Kageyama. Jamaa wetu alimwambia ninajua story sana kuhusu hawa mayakuza. Mwanzo mamangu pia alikuwa ametekwa nyara akapelekwa upande wa Tokyo. Na alikuwa hapa basi anatumiwa vibaya sana na hawa mayakuza. Kwa hivyo ninajua story kuhusu hawa mayakuza. Mademu wengi sana ambao wako ara zenye hizi hawafanyi hii biashara kwa kupenda, ni kulazimishwa na hawa mayakuza.
Rest.
Basi Manza akamwambia juu already nimeshatumia wakati mwingi, watafikiria already nimefanya chenye walinituma nifanye. Jamaa wetu akamwambia acha nikupatie chapa.
Never had any money of her own.
Juu najua mamangu hakupatiwa pesa zozote. Hawa mayakuza wanakutumia na hakuna kukupatia pesa. Otherwise wewe chukua hizi chapa nenda nazo. Na basi ikawa ndivyo hivyo. Manza akachukua chapa na akachukua pizza. Sasa wacha hivi akienda kuingia apate kunatoka dem na ameenda na ile pizza na ndiye amekuja wakule. Akasema namna gani?
That's my fucking pizza.
That is my fucking pizza. Na niyo goka katulia hawaine. Sasa tutakula nini? Jamaa anajipendekeza na pizza yangu. Aliumwa sana hapa basi Ivy. Uko dada, that is my fucking pizza. Itakuwaje basi huyu jamaa anajitetea na pizza yangu? Lakini all the same anaendelea.
What?
Sasa nao mayakuza wakihitaji information yoyote wanakujaga kwa huyu mwanapolisi. Juu apende asipende anafaa kuwapatia information.
Kwa nini? Kwa sababu wataua mtoto wake iwapo hatawasaidia. Sasa walitoa picha, akaambiwa mtoto wake ndiye huyu, kisha akaambiwa huyu ni nani? Tunataka uchunguzi, tuambie huyu ni nani. Usipoleta information ya kutosha, we will kill your daughter. Na ndio sababu Mayakuza walimteka nyara mtoto wake ili wamtumiage venye ambavyo wanataka. Shigeru Kageyama anatumiaga madawa za kulevya mbaya mbovu. Huyu Yakuza yuatumia madawa za kulevya vibaya sana tena zaidi. Ana All right.
I sent you. I saw how you looked at her. Seems all you white fuckers like a...
Sasa nauliza, nilikutumia demu juu niliona ulimwangalia sana. Ukitaka demu yoyote unaniambia, you are my bodyguard. Kisha akamwambia sasa kuna watu nataka tukaue. Shigeru Kageyama kazi yake ni kuua watu na kutisha watu. Na kwa kufanya hivyo babake anamheshimu sana. Kumbuka kuwa Yakuza sasa ati hakuna ati kuambiwa kuwa mzuri, hakuna kuwa mzuri, ni kuua watu, kunyang'anya watu, watu wawaogope, mchukue vitu za watu na kadhalika. Hivyo ndivyo wanafanyaga. Ala, alright. Sasa alikuja akaambiwa sasa this time hawa watu hatastaki kuwaua, nataka tuwatishe, tuwashtue.
Sushi and golf.
Nataka tuwashtue. Juu wanafaa kulipa, wanafaa kutoa pesa ya kukua uhai na hawatoagi. Ni ma Chinese ambao wako kwenye hizi basement na wako na restaurant, wanafaa kupatiaga Shigeru pesa ya security. Shigeru alikuingilia
We didn't have a choice. We didn't.
kwa patwa moja pasuliwa mdomo. Kwa nini hamjaleta pesa ya security? Kwa nini hamjaleta pesa ya security? Ha? Wakaanza kudai sisi tulipatia Chinese Mafia. Mr. Lee ndiye tulipatia. Mr. Lee. Mr. Lee ndiye ulimpatia. I am Yakuza, mimi ndiye ambaye nafaa kuogopewa sana. Hamfai kupatia Mr. Lee. Mnafaa kupatia Mayakuza pesa ya security. Ewe wachana na bunduki. Ukuragwo uru. Kamutheka kanyang'anywa bunduki. Na ni bahati jamaa wetu ameficha. Juu kangejulikana kangeuawa. Kila siku mnatoa pesa ya security. As long as mnataka kukaa na amani hapa Amerika. Yeye ni Japanese, lakini hawa Machinese wenye wanafanya biashara hapa lazima watoe pesa ya security. Ila sio hivyo wanauawa. Bunduki kawekwa hapo. Mzee ungejulikana tulikuwa najaribu kupiga risasi, ungekatwa kichwa uawe. Sasa watafute Mr. Lee. Juu Mr. Lee naye ako na kikosi chake, anataka kujitengeneza sasa atiawe na magaidi. Awe anachukua pesa ya security. Na mwenye anafaa kuchukua pesa ya security hapa basi sasa ni hawa mayakuza. Mr. Lee ndiye huyu, ni mdozi wa magaidi. Pia ametengeneza kikosi chake sasa ati awe anachukua pesa ya nini huku upande hapa basi bila shaka pale wa Little Tokyo, ni kumaanisha ni Amerika, lakini kuna kamutaa, kuna kaaga ma Japanese na ma Chinese. We tunataka Mr. Lee. Lakini Daka anawahurumia, akiwahurumia wanauawa na Shigeru. Cheki, Shigeru hajui kuhurumia. Wanajifanya wameweka butchery na pia wao wako na basement wanatengenezea madawa za kulevya. Nje ni butchery, ndani ni basement za kuuza madawa za kulevya. Ni basement zake Lee. Rrrr, magaidi wake Lee wakaanza kuuawa. Cheki, majangili wake Lee wanauawa, majangili wa Lee wanauawa. Tazama, cheki maneno. Huyu akachungulia, we gekuo, ameona kifo na macho. Odolo yaye. Na alikuwaga msalani. Naye Mr. Lee ndio huyu anatengenezwa kucha. Mr. Lee anatengenezwa kucha. Majangili wamejaa sana ara za nyawizi bichidogo. Brother mpenzi mtazamaji, chunga sana Shigeru. Asanta. Gekuo, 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 gekuo. Mr. Lee alihepa. Mr. Lee alihepa. Rrrr, mamanzi wakawacha wamejificha design kama hiyo. Mr. Lee akaingia pahali kama hapa. Mr. Lee akaingia pahali kama hapo na akajificha.
Akafunga na oye, akawacha wale mamanze. Mr. Lee ako na pahali akiingia anatoroka na hata waionekana tena. Wewe toka. Ako wapi Mr. Lee? Kufa. Yaani Shigeru hajui kitu ingine. Kuua tu. Shigeru. Mpaka jamaa wetu akamcheki. Aya, kukaingia. Jangili katwa shingo. Na kuangwa. Akamalizwa design kama hiyo. Mr. Lee ako wapi? Lakini Mr. Lee ako na escape plan 2. Hawezi tokea mbele, anatokea nyuma. Amepitia hapo. Akiingilia hapa anatokea kwa elevator.
Relax, ladies. I don't kill women.
Wewe wacheni kushinda mkistuka. I don't kill women, but I don't leave a witness. Sawa? Tothi hakuna haja tuue wanawake, twende. Lakini Shigeru ni nani? No witness. Kwa hivyo makosa. Shigeru Kageyama. Mr. Lee alifaulu kuhepa. Mr. Lee alifaulu kuhepa. Lakini sasa hawezi akaendelea kufanya biashara ya rais. Mr. Lee alifaulu kuhepa ndio, lakini biashara hawezi akaendelea kufanya ara zenyewe hizi. Why? Hizi ni territory za Mayakuza. Sasa wakati walikuja pahali kama hapa, jamaa wetu aliamua kuchapa raundi. Aliamua kuchapa raundi akicheki kama anaweza ona nani? Kama anaweza ona yule mtoto wake hapa basi mwana polisi kwa hii brothel. Mwanzo hii ni brothel, pahali mamanzo wamekamatwa basi wakatekwa nyara na wakaletwa ara zenye hizi, kisha wanafanyaga ukahaba wapende wasipende. Wanafanya ukahaba wapende wasipende. Ululu yaye. Wanafanya ukahaba wakipenda wasipende.
新しい友達ってのはどこ行ったんだ？
便所かどっかでしょ。
Ako huko juu anatafuta mademu. Okay. Ni basement za brothel. Ndio unaona kila pahali kumejaa hapa basi magaidi. Alifika akapata hapa basi kuna mtu anamnyonga yule manzi kwa jina la Lisa Ito. Wacha ujinga. Kama manzi hataki hataki. No igwa manono na niguo onoleta wana hawa igana nguruwe. Ha? Ukiwahi guza huyu dem tena, I will kill you. Why? Mundu nĩ arahũrwo. Kisha akaingia kumpata hapa basi Lisa Ito. Lakini Lisa Ito alimuuliza, what are you doing here? Mayakuza watakuua. Akamwambia usijali, I'm also a Yakuza. Chenye ambacho ninataka ufanye, nataka unisaidie kutafuta manzi kwa jina la Reni Vicky.
She was here.
Akamwambia she was here.
Was?
Was? Ndio. She was here. Lakini sasa ametolewa. Akapelekwa kwa pahali pengine. Hawa Majapanese wako na basement mingi. But alimwambia hapa basi bila shaka para jamaa wetu Dark, you should be careful. Kukajulikana ati wewe unawachunguza hawa ama kuna mtu unataka hapa, they will kill you. Kamwambia okay, it's only you who knows. Manza kamwambia this information is very expensive.
They'd pay a lot for this information.
They will pay a lot for this information. Be careful. Naweza lipwa pesa mingi sana nikakuuza, lakini sitakuuza. Lisa Ito. Lisa Ito hafurahii venye ama Yakuza wanamtendea. Huku naye jamaa wetu alikuja sasa kubonga na yule mwanapolisi. Huku mwanapolisi anamuuliza Vavarai, karibu wiki mzima umekuwa na mayakuza, hujajua pahali mtoto wangu alipo, hakuna kitu umefanya. Sikukutuma huko uanze kukaa kama yakuza, nilikutuma huko ufanye kitu, hakuna kitu umefanya.
Do something.
Well, how much?
Oh, do something eh? Wakira kilimo. Utasikia habari kesho asubuhi. K, nioko na mohoro. Uangalie Gikuyu TV kesho uone usikie habari. Kama unataka nifanye kitu, umeambia kilimo. Umeambia moto mojinga. If you want me to do something then I will do something. Ala. Haya, akakuja nyumbani akapata jirani yake.
Hey neighbor, siwezi kuletea chakula. Na kuleteaga chakula unajitetea nazo kwa mademu wengine. Usiku jamaa akachomoka. Mwanapolisi ameniambia nifanye kitu eh. Toshio Kageyama utapenda. Toshio Kageyama utapenda wewe. Bash. Aliingia kwenye basement zake Toshio Kageyama. Kumbuka Toshio Kageyama aliua hapa basi bila shaka pale nani? Aliua wazazi wake. Kisha naye kaja akafahamishwa, mimi huyu mtu sijui. Kumbuka huyu mwanapolisi aweza akapatiana information kuhusu Dark. Mbele yeye ndiye alituma Dark. Nao mayakuza wanaamini chenye ambacho mwanapolisi atawaambia ni ukweli, mbele asipowaambia ukweli wataua mtoto wake. Kwa hivyo magaidi wanaamini chenye ambacho mwanapolisi anawaambia ni ukweli. Naye jamaa wetu akajua anaanza revenge leo hii. Cheka maneno. Alijua anaanza revenge ya kifo cha mamake. Walinzi akawamaliza. Basement ni zake Toshio Kageyama. Maridadi kwenye basement zake Toshio Kageyama. Rrrr, asante sana. Daka kuwa nyonga na nyakati ni za usiku usiku. Bunduki ameweka silencer. Bunduki ameiweka silencer. Rrrr, check maneno. Aka haribu hard disk ya CCTV. Hard disk ya CCTV akaiharibu. Maridadi. Pose kibisha. Hard disk ya CCTV ameharibu. Maridadi. Pose kibisha. Walinzi anawamaliza moja baada ya mwingine. Inda, inda, inda. Mayakuza wenye wako ndani hawatarajii kunaweza kuwa tena mtu ndani. Mtu atatoka wapi? Ala. Rrrr, chunga sana hapa kuna mlinzi. Wanaendelea kujionea runinga. Okabawe, nyongoa. Ya, niĩ ndĩ mũru, ndikuaga ũguo. Niĩ ndingĩkua ũguo. Ũgũkua tu. Kudedi utadedi, as long as you are a yakuza utapenda. Huyu naye wakati anakula chakula akaona mtu. He, igiki gĩkuo. Igiki, igiki, igiki. Akachukua daga. Daga, unakuja kuwa nani? Kitanzi shasha. Kitanzi baina ya yakuza na jamaa wetu. Daka, daka. Ai, shalala. Maridadi. Lakini daka, uwe na kisu usiwe na kisu. Mimi ni mdedri. Nilianza vita nikiwa kipi baada ya nyinyi kuua mamangu. You will die. Kisu katikati ya masikio. Ndĩraigua kahiũ kahiũ mato. Nĩguo gũthiaga kahiũ ge kahiũ matũ-inĩ. Toshio Kageyama. Jamaa wetu akafika live and direct na Toshio akamuona. Toshio akamwambia, I knew it. Nilikuwa najua tu. Wakati nilikuona hivyo, nilijua wewe sio mtu mzuri. Na mtazamaji usije ukasahau hapa basi Toshio Kageyama ndiye aliua mamake. Toshio Kageyama ni babake Shigeru Kageyama. Unajua mimi ni Yakuza ndio. Kulikuwaga na manze kwa bafu. Jamaa yetu kuchungulia akapata kumbe ni Lisa Ito. Akamwambia stay there. Rrrr, na uchunga gaidi anachukua simu na bunduki. You killed my mother. Mliua mamangu. Wewe ulikata kitovu cha mamangu. Mlitesa mamangu. Mkafanya niishi maisha mabaya sana. Na hiyo biashara yenye mlikuwa mnafanya upande wa Tokyo, tena mkaileta ara zenye wizi. Ako wapi Reni? Ako wapi Reni?
ウケるね。
Reni Viki ako wapi? Lakini sasa Toshio Kageyama akamwambia, my friend, ama Yakuza. Yakuza hakuna kitu anaweza akakwambia. You know about Yakuza. Yakuza hata ukimtoa jicho, akianza kuhisi uchungu, anasahau hiki chenye ambacho unamuuliza. Yakuza hakuna kitu atawahi kuambia. Jamaa wetu akamwambia, wewe ni Yakuza ndio sikatai. Richa na kutafuta Reni, nataka revenge ya kifo cha mamangu. You killed my mama.
Shida zote zenye nimekula ni kwa sababu yako. Shida zote zenye nimeenda through ni kwa sababu yako, baada yako kuua mamangu. Ni kitu na ambacho sitawahi sahau, na ni pahali na ambapo siwezi nikakusamehea. You killed my mama. Ndokoko yake kinya kironda.
Okay.
Okay, wacha nikwambie pale ndani ya ripo. Lakini mtazamaji, Yakuza hawezi akasema chochote.
Your mama has some good moves.
Makosa. Alianza kumtusi sasa na mamake. Alianza kumtusi na mamake. Unasikia akimwambia ati your mama had some very good moves. Anamtusi na anamcheka. Kumbuka Yakuzas hawaogopagi kufa, wanaogopa kuteswa. Sasa anamtusi ili akasirike amuue haraka.
We'll never hide her.
Toshio Kageyama.
Public place.
Utawahi mpata. Alikasirika. Unanitusi na mama yangu, unanitusi na mama yangu, na najua venye mlimuua kimadharau. Alimpiga akamgonga. Anakumbuka venye mama yake aliuawa, alimchapa mpaka akachoka. Amemuua Toshio Kageyama. Lisa Ito akachomoka. Wa! Daki. Daka. Huyu ni Toshio Kageyama umeua. Babake Shigeru Kageyama. Pia mtoto wake Nginzo Kageyama. Umeguza pabaya. My friend, umeguza pabaya. Toshio Kageyama ni moja kati ya kiongozi wa Mayakuza. Na juu mimi niko hapa, nataka unigonge ni faint. Patwa moja. Alimgonga moja ili Mayakuza wakikuja wapate amegongwa. Juu hataki kumuua, lakini kila mtu anajua Lisa Ito alikuwaga hapa. Kwa hivyo alimgonga vibaya sana. Wa asubuhi na mapema jamaa yetu alirudi akadozi. Mlangoni Mayakuza wakakwenda kumshika, akawanza. Hey, maze naye jirani akatoka na bunduki. Wewe mnataka nini hapa kwetu? What do you want? Mnataka nini?
It's you.
Okay. Shigeru, nataka kubonga na wewe.
It's getting real
Okay, tokeni. Mnaona hata nimetoka nikiwa kinoi. Sitakagi watu wanakuja kusubua jirani yangu. Mayakuza akamwambia unahitajika kura upande wa nje. Unahitajika upande wa nje. Manze kamuuliza kwani unadiligi na watu wanakaa namna gani?
fast.
Wewe na niki mtu ndakiarukagia dhali. Mtu anavaaga uruaru sasa unatoka namna hii tu ukiwa sede. Ukiwa tu sede sede sede. Jamaa wetu alikubali kwenda kwa Mayakuza. Kumbuka aliharibu evidence yote, hakuna mtu anajua kama ni yeye. Cheko maneno. Tena haogopi, alipata kaji. Patwa chuma ya mgongo.
One more time.
Tunataka utuambie ulitoa wapi hii tattoo ya Mayakuza? Sisi tunajua Mayakuza wote wenye wako United States. Ulitoa wapi tattoo ya Mayakuza? Kwani wewe ni nani? Sisi hatukujui.
Gaijin. The Toshio-san finds out.
Where did you get the tattoo? Ulitoa wapi tattoo ya Mayakuza? Watu wote ambao ni Mayakuza tunawajua. Tunajua Mayakuza wote. Wewe ni nani? Kidogo Shigeru alikuingilia. Na Shigeru hajui kama babake ameuawa. Shigeru kufika kamuuliza Kaji, kwa nini unatandika bodyguard wangu? Let him go. Let him go, Kaji. Kumbuka Kaji anawafanyia kazi. Kaji anawafanyia kazi. Na Shigeru ni mtoto wake Toshio Kageyama. Na bado Shigeru hajajua babake aliuawa. Alimwambia nataka umwachilie. Hata kama amefanya nini umwachilie. You work for me. You work for my father. Speedy.
どうします？
Kaja kamwambia kuna kitu Shigeru haujui. Sitaki kujua ni nini ambacho sijui. Jamaa yetu atakuwa amefungwa ruka na weka bunduki kando. Wewe. We are Yakuza, we should not fight. Lakini lazima uachilie my bodyguard. Na kwa kuninyima heshima lazima nikukata kidogo. Hanika akamkata kwa kutoniheshimu. Go. Kaji. Go. Wow. All right. Kisha akafungulia jamaa wetu. Kumbuka jamaa wetu anajua alimuua babake Shigeru. Na Shigeru hajui. Kupita raizi alipatana naye Lisa Ito. Lisa Ito ameteswa lakini anasema yeye hajui. Ndio huyo Lisa Ito. Mpaka alicheka akamwambia usiogope. Sijawaambia chochote. Alimwambia tu kwa sign. Bado sijawaambia. Hey. Na mundu arakihurwo kundugu. Wakati huo huo sasa makosa Yakuza mkubwa zaidi mtazamaji, Tosh amo kipenda Gizo Kageyama. Gizo Kageyama amekuingilia sasa. Why? Ni kubaya sana sasa ukiona mpaka Gizo Kageyama amefika mtazamaji. Gizo Kageyama amesha kuingilia tayari. Gizo Kageyama ndiye mduzi wa mayakuza wote za wote. Gizo Kageyama. Kumbuka hapa basi ni babake Toshio Kageyama, na bado Shigeru Kageyama hajafahamishwa kwamba na kuti babake ameuawa. Wow. Gizo ni babu yake Shigeru. Wow. Shigeru anashindwa ni nini kinaendelea.
おかしいじゃないですか。
Shigeru bado hajajua. Kaji akadai kuna mtu mmoja na ambaye hapa basi hafai kuaminika ni Dark. Lakini Shigeru akadai never, Dark is my bodyguard. Wakaanza kuletana juu mbele yake Gizo Kageyama.
もしあの外人じゃなかったら、誰か他の野郎がやったってことだ。
Akadai yeye anaweza pata mtu anaweza patiana information ya kutosha.
そいつを探し出したら、お前の
Kama wameshindwa kumchunguza hapa basi Dark yeye ako na watu wake. He is a senior Yakuza. Na hakuna information yoyote ambayo anaweza akahitaji akose.
誰だ
Mwanzo he is a senior Yakuza. Ololo yaye.
ヤクザだ。
Na mtazamaji, ukiona Gizo Kageyama amefika, ni hali ya hatari imetangazwa. Mwanzo ametoka upande wa Japan. Gizo Kageyama amechomoka hapa basi upande wa Tokyo, Japan, akafika ara zenye hizi. Mwanzo wakati ambapo Toshio Kageyama aliweza kuuawa, hata kabla hapa basi hajaambiwa mtoto wake mwenye alikuwa wa kwanza kabisa kuambiwa ni yeye. Jamaa yetu alifika. We neighbor, nĩrakwĩra ũrĩa nyonetio nĩ icio njama. Oi, majamaa wamekuuliza nini? Oiga atĩa? Ũthiĩ ũkagũthwo iniũrũ, ũkaigua ũkĩrĩra kĩmira. Ũkagũthwo iniũrũ ũkarĩra kĩmira. Hapa napo ndipo ambapo Shigeru aliitwa. Akaambiwa na Kaji, kuna kitu tunataka kukufahamisha. Your dad is dead. Babako amekufa. Na sio kufa ati hivi hivi, ameuawa. Na mtu na ambaye ni huyu bodyguard wako. Though senior Yakuzas watachunguza wajue huyu mtu ni nani. Jamaa wetu naye sasa ni kupewa mapainkillers. Hey, ndirigite kuhurwo haro teyo. Mazira muuliza, kwani unafanyaga kazi gani wewe? What do you do? Ruta wĩra wa gwetha mbia. Nafanya kazi ya kutafuta pesa.
Find her.
No. Asio wanaume.
Hawa wanaume chenye ambacho wamenifanyia. Hujawahi ona. Giko kiria majika.
Right now.
Manza kamwambia basi hakuna haja uende ukalale ukiwa peke yako. Kuja hapo ulale at least painkiller zifanye kazi woye. Kumbuka ni jirani mwema. Huyu ni jirani, mtoto mwema yani. A good Samaritan. Oi. Anamhurumia jirani. Nakwira good cigukaga ta bomu. Rwaigua good ciroka ta bomu. Ngũiguaga rupua. Ngũiguaga rupua. Oh, Manza alimpa busu akamwambia relax. Jamaa, ai. Kwanza ngoro yake no kena thina muno ni inioro. Inioro. Ai. Wow. Alright. Shigeru naye ametokwa na wazimu. Babake ameuawa. Kisha hatimaye hapa basi sasa Shigeru alikuja kumtafuta hapa basi yule mwana polisi.
Who did it?
Na, who did it? Who killed my father?
My father! What the fuck are you talking about?
Wewe unajuaga who killed my father?
With me. I dare you. Please. Fuck you, who did it?
Lakini mwana polisi akamwambia ni Lee.
And who?
Lee.
Lee.
Lee did it. Lee?
Lee.
Lee ndiye aliua babako.
Don't you believe?
Wanapolisi wanajua ni Lee aliua babako. Lakini Shigeru alikaa akaona hapana. Lee doesn't have the guts. Lee can never kill a Yakuza.
Never.
Never. Hiyo ni uongo, gutire, hakuna. Hakuna namna Lee anaweza kaua. Mimi najua ni Lee. Mimi najua ni Lee. Lakini hapo basi Shigeru anamwambia no, Lee can never kill. Na tutaua mtoto wako.
Why the fuck do we need your little bitch daughter?
Yeah, mbona tunahitaji mtoto wako kama uwezo kutusaidia? My father is dead. Sioni hata umuhimu wa sisi kuweka mtoto wako akiwa uhai. Lee can never kill my father. Lee can never. All right. Basement za Mayakuza sasa. Ashalala. Haamini.
こいつが死に際に自分がやったって認めたんです。
なぜそれが分かったんだ。
鼻から勘ぐってました。
Haamini mtoto wake aliuawa huyu Giza. Senior Yakuza Ngizo haamini mtoto wake aliuawa. Na kulingana na desturi ya Mayakuza, mtu akiaga dunia hafai kuzikwa na tattoo ya Mayakuza. Kisha Shigeru akaambiwa, now you'll take over from your father. Babako ameuawa, kwa hivyo sasa wewe ndio unachukua nafasi ya babako. Unachukua nafasi ya babako. Toshio Kageyama ameuawa, wewe ndio unachukua nafasi ya babako. But you will revenge your father. Wewe ndio unafaa kurevenge kifo cha babako. Oye. Alafu sasa cheki. Hii tattoo ya kiyakuza lazima itolewe kwa mwili. Na njia mzuri sana ya kutoa hiyo tattoo ni kutoa ngozi. Kwa hivyo mwili ulikuja kutolewa ngozi. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, mwili wa Toshio Kageyama ulikuja kutolewa ngozi ya Yakuza. Kuna mtu anachinja ngozi anaitoa vizuri sana. Ndugu brother wapenzi watazamaji, na ndio naona mimi nilitoroka kwa Mayakuza wakati nilijua mambo ya ngozi. Kumbuka, I am the only Kenyan Yakuza. Ndio sababu nilitoroka. Ngozi ililetwa ndio hii. Huwezi ukazikwa na ngozi. Huwezi ukazikwa na ngozi ya Yakuza. Hii inachukuliwa inakaushwa. Kisha inakuliwa siku ya Christmas, kila mtu anapatiwa kadogo kadogo. Ndio Yakuza usiwahi isha. Ngozi ndio hiyo. Ino ni ngozi yake mwana gyakwa. Wakati huo huo, ripoti yote kuhusu Dark ikaletwa.
関係の
Ngizo hakuamini.
抜け出た。
Mamake alikuwaga Tokyo, Japan. Kijana akauawa. Amewahi hata Pelekwa gerezani, akajiunga na mayakuza akiwa gerezani, kisha akawa rebo. Ikasemekana amekufa, kumbe hakuuawa, akakuja United States of America. Stori zote kuhusu jamaa wetu Dark zimejulikana na mayakuza. Na ni wakati anajisikia amelala karibu masaa 20 kutokana na uchungu ambao alikuwaga nao, amelala karibu masaa 20.
You don't remember. Those pills.
For how long have I been asleep? Akaambiwa 16 hours.
How long have I been out?
16 hours?
16 hours? I gotta go. Manza kamwambia pumzika kwanza angalau ukule. Uoge na vavara ile kiu, mbona utakagi kuoga? Tafadhali wewe oge. Please, oga ehe. Nĩngũigua heho. Hataki kuoga.
I'm
Ati atahisi baridi. Lisaito akaitwa. Akaulizwa, wewe inasemekana ndio ulikuwaga wakati mtoto wangu alikufa.
sure
Manza kadai mimi niligongwa.
way to your family's home.
Niambie ama watu wenyu wote watauawa. Oye. Enyewe finally kulijulikana jamaa wetu ndiye alifanya mauaji. Wakati anajiandaa kuchomoka, Manza akamletea painkiller akamwambia kunywa hii. Ukunywaga kamoja kamoja kila siku. Yeye alikunywa zote sita.
Oh, okay. Or 6.
All six. Enda ugatiga ukahona ha rucio. Haria ukahona rucio ukahona umuthi. Woye.
On hit.
Ololo yaye. Manza akamwambia in case unaweza hitaji kutumia gari unaweza tumia gari yangu. Sisi ni majirani. Unahitaji kuona madaktari juu hiyo pua badala ya kuvuta oxygen inavuta nitrogen. Na nijethaga mundu wa gukenagia. Manza akajitetea live akamwambia anatafutaga mtu. Nijethaga mundu wa guturania. Ala. All right. Ashalala. Huyo manze ndiye mtoto wake hapa basi yule mwanapolisi na ndiye wanatumiaga. Hiyo ripoti iliweza kupatikana kuwa lazima yule mwanapolisi ndiye aliweza kutuma nani? Ndiye aliweza kutuma Daka. Kumbuka ni senior Yakuza, kwa hivyo wako na mechanism ya kujua kila kitu. Shigeru alipigiwa simu akafahamishwa namna gani Dak ndiye aliua babako. What? Na alikuwa zile madawa zake. Ate Dak akaua babangu, we, najua kwenye anaishi. Najua kwenye anaishi. Ninajua kwenye uwaga anaishi. Shalala. Yeah. Ololo yayi. Ninajua kwenye ambako anaishi, na kwa hivyo hapa basi naenda huko mbio mbio. Papo hapo naye hapa basi yule mwanapolisi akapigwa simu akafahamishwa, sikiza, kama unataka mtoto wako kuja umchukue. Na akampigia jamaa ito akamwambia nataka ujue hawa watu washajua kila kitu kukuhusu. Na wameniambia niendee mtoto wangu. Makosa. Sasa Daka anamwambia usiendee mtoto wako kuwa peke yako, that is a setup. Usiendee mtoto wako kuwa peke yako. Lakini yule mwanapolisi alidai never. Sitaki kujua, as long as ni mtoto wangu, wacha nimwendee. Jamaa wetu naye amejua sasa kimeumana. Mwanzo as long as wamejua alimuua hapa basi Toshio, sasa hakuna amani. Hakuna amani wanaweza wakapata tena kutoka kwa mayakuza. Mwanapolisi akafika.
You were warned what would happen to her.
Tulikuambia usiwahi hapa basi tudanganya. Where is my daughter? Where is my daughter? Wakamdanganya ndiye huyu. Sasa anadanganywa huyu ni mtoto wake, ila huyu sio mtoto wake, huyu ni Lisa. Aliwanza chek maneno, aliwanza nipatieni mtoto wangu, mpaka anawakula yule mwanapolisi sasa, mpaka anawasusi. Kanji ako ara zenye wizi, kisha wakatoa mawe zenye ambazo hapa basi Manzi alikuwa amekanyanga, wakaanza kumnyonga. Ai, wakaanza kumnyonga, wanamnyonga pole pole. Kisha mudhee anawaambia wacheneni na mtoto wangu, nifanyieni chenye mnataka.
Know everything.
Now we know everything. We don't need your help. We don't need your daughter. You lied to us. Kill her.
Makosa. Manza kaanza kunyongwa. Ololo yayi. Manza kaanza kunyongwa na mnyonga pole pole. Kumbuka mayakuza mpenda kuua mtu kifo anakufa pole pole. Mudhena yeye. Akimagine huyu ni mtoto wake. Anatokwa na wazimu. Nyonga. Nyonga huyo. Nyonga huyo. Ikimiwitu na yeye ni wakati na kuingilia. Yakuza moja alikuja na kisu. Akamdunga mudhe. Cheki. Mudhe ananyonga moja kati ya wale mayakuza. Kunyonga kabisa kisu na chingine. Kisha wakampiga risasi katikati ya kichwa. Ra! Maskini mwana polisi. Risasi ya kichwa. Ni wakati Daka anafika. Daka ni wakati na yeye hapa basi anafika. Pita na wale mayakuza. Kisha kuwanyeshea marisasi na hatimaye kwa yule manzi ambaye ananyongwa wewe. Kucheki mwana polisi akaona tayari hapa basi tayari shaka para mwana polisi ashamalizwa. Kufa wewe. Chap chap. Kata.
My dad sent me.
Alicheki kona huyu ni Lisa. Walikuwa wanamdanganya mwana polisi. Mwanzo huyu ni Lisa amenyongwa vibaya sana. Oye Lisa. Bahati ya Mungu hakuwa amedidi. Jamaa wetu akamwambia Lisa, go, run. Enda popote ambako unaweza enda. Mwanzo akamwambia now they know, wewe nenda, okoa maisha yako. Uweze ukakosa mtu wenyu. Vikwagu kawanyuke na agofu. Sawa. Kisha jamaa wetu sasa akaamua kwenda kudili na wale majangili shisha. Shigeru na yeye ameamua kumwendea. Jamaa wetu alijua mara moja hawa magaidi wataenda kumtafuta. Na wakienda kumtafuta watapata Ivy. Ivy naye ndiye huyu. Ivy. Asante sana. Ndiye huyu Ivy akoma nyumbani. Na jamaa wetu naye sasa anajaribu kuja nyumbani mbio mbio angalau aweze kuokoa hapa basi Ivy. Mwanzo anajua mayakuza wakipata Ivy watamuua. Anajua mayakuza vizuri sana. Shigeru. Where is he? Ako wapi? Manzi kuchukua simu ampigie wapi?
Where is he?
Where is he?
You.
Who are you? Utanijua. Manzi akamgonga kaleke. Manzi akajichocha. Lakini anajichocha mbele ya kina nani? Shigeru ni wazimu. Shigeru. Where is he?
Fuck is he? He's not fucking here!
He's not fucking here. Unaambia nani hivyo? Shigeru na ni mtumizi wa madawa za kulevya. Kwanza aliamua kumnajisi manzi live and direct. Aliamua kumnajisi manzi. Woye Ivy. Pata dondi. Akaamua kumnajisi live and direct. Makosa ana wakaketi tuikare hatu irorere. Right on time jamaa wetu akafika na kuanza magaidi. Mnauliza mtu asiye na makosa nini? Mna dunga dunga yule gaidi kwa dunga dunga. Sasa mna we surrender or she dies.
I fucking vouch for you! The knife. Those tattoos. The night we met. It wasn't.
Nataka uniambie.
Was it? Let her go, Shigeru!
Let her go. Surrender ama niue huyu manzi. Surrender ama nimalize huyu manzi. Mnakuja kushika nani? Surrender. Surrender ama nimalize manzi. Ndio maana mwambia mayakuza. You are a yakuza? Nitamaliza huyu dem. Surrender.
No, no, no.
Ah, okay, sawa. You want me to surrender? Then I surrender. Kama unataka ni surrender, basi nitasarenda. Jamaa wetu alisarenda na basi akakamatwa. Lakini hata licha na kufanya hivyo, cheki venye manza alifanyiwa. Hata licha na kijana wetu kusarenda, Shigeru na madawa zake za kulevya na machungu ya kifo cha babake, alikata manze shingo kumumaliza. No, jamaa wetu akagongwa chuma ya kichwa. Wa Toshio Kageyama ni babake Shigeru Kageyama. Na sasa Shigeru Kageyama anataka revenge. Walimchukua hapa basi bila shaka pale na wakampeleka moja kwa moja hadi kwa mduzi kamili bishi wa Mayakuza, ndiye Gizo Kageyama. Gizo Kageyama ndiye huyu. Kwanza wewe kukumbuka kumuona tu Gizo Kageyama. Kumbuka Gizo Kageyama ndiye alikata shingo ya mamake. Stop it. Mrete hapa.
下がれ。
Mrete hapa.
お前もだ。
Wololo yaye. Gizo. Akamwambia Tokyo, Japan, there was a little boy. Na sikutarajia unaweza kuwa ni wewe. Jamaa wetu anamkumbuka vizuri sana.
There was a boy once a lifetime ago.
There was a young boy once a lifetime ago in Tokyo.
生かしておいたのは特別だったんだけどな。
Lakini sikutarajia uko uhai. Hmm? You want to kill me? Dark.
You want to kill me, Doc?
You want to kill me, Dark? Maigio horwo. Mau matu mafage. Una leta umafage. Ukajita mafage. Hey, nimekasirika sana. Unawezaje niita mafage? Huh? Lakini akamwambia kulingana na Kijapanese, Shigeru Kageyama ata revenge kifo cha babake. Shigeru, mtapigana na huyu mtu umuue ili revenge kifo cha babake, cha babako. Huyu tunapigana na huyu.
連れて行け。お前も。
Alafu na dada atanisaidia. Hakuna kusaidiwa. Mtaenda pahali mfugiwe. Ai. Hivyo ndivyo kunaendaga. You will kill him to avenge your father. Ndiyo huyu Reni Viki. Ndiyo huyo. Babake alishauawa na bado wanamuweka. Sasa jamaa wetu ni apelekwe pahali ati wapigane hapa basi bila shaka pale na Shigeru. Lakini obvious hapa basi kutakuwa na wishiri. Mwanzo Shigeru lazima aweze kufanya revenge ya kifo cha babake. Gizo hafai kumuua jamaa wetu Dark. Shigeru ndiye anafaa kumuua ili afanye revenge ya kifo cha babake. Jamaa wetu ni alisema hakuna kifo na kifo. Wananipeleka kuniua na tuko hapa mutapenda. Hakuna kifo ya buru. Akacheki hawa. We, nikurege ku kia buru asa. Bas, igari lazima lianguke. Wenye wanakufa wakufe. Akaanza dinga lika lose control, dinga lika lose control, likaanza kufia nyasi masota. Cheka maneno. Dinga lika lose control, likaanza kufia nyasi masota. Ololo yaye. Wa. Na nyakati ni za usiku usiku. Wameumia. Kumbuka jamaa wetu alikuwa katikati. Sasa ikianguka pande hii Japanese anagongwa, ikianguka pande hii Japanese mwingine anagongwa. Yeye akatoka design kama hiyo. Kuna kifo cha buru. Kisha akakata kamba. Have to avenge my mother. Shigeru, kuja kipande hii. Your people killed my mother. And now you wanna kill me? Big mistake. Akachukua uswadi. Hakuna training ya kiyakuza yenye jamaa wetu hajaendea through. Na aliunganaga na mayakuza ili wakati mmoja afanye revenge.
Hakuna kitu cha kiyakuza chenye hajui. Akachukua uswadi. Unakataga watu vichwa, hata yako leo hii inakatwa. Ndio hicho kichwa brother. Wa! Yakuza. Once a Yakuza, always a Yakuza. Born a Yakuza, die as a Yakuza. Ala. Mudhe akajua sio kuzuri. Jamaa wetu sasa ndio huyu mbio mbio. Jamaa wetu ndio huyu sasa mbio mbio. Ashajua pale manzi alipo na sasa anataka ngizo. You killed my mother. Sasa hakuna mtu mwingine nataka kiongozi wenyu. Ninataka kiongozi wenyu. Alalayaye. Amekuja akiwa sasa hapa basi na machungu mbaya mbovu. Kuwa kata kata shasha. Kuwa kata kata shasha. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, Dak ikiwa hapa basi ni kwenye kipindi cha Lala Salama. Cheko maneno. Hataki mchezo this time around. You killed my mother. You'll never get away with it. Gizo akajua kumekujwa. Muliteka nyara huyu mtoi. Mumeteka nyara mama wengi sana. Mumetesa watu wengi sana ara za Nyawezi. Mtapenda. Wa basement za mayakuza wako wengi, chunga nyuma. Asante. Hapa ndani kuna watu wa kawaida na kuna mayakuza bado. Chunga sana, mayakuza walipita na yeye wanajifanya watu wa kawaida, kisha wakaanza kumshambulia. Weka huyo kando, kisha kula risasi ya kichwa, kisha akajifanya anapanda na akatumia stairs. Nigukokite wanamgoja atoke kwa elevator, yeye ametumia stairs. Yoyo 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 kite yoyo kite, yeye ako upande wa nyuma. Mnangoja nani? Niki mwina wanoguo. Mnangoja nani atoke kwa lift? Mnangoja nani atoke kwa lift? Ndakarite muno. Ndauma thaa ndini. We. Makosa. Wamemgoja kwa lift. Kufunguka bebe bebe bebe, ako upande wa juu lakini anadodoa matone ya damu juu alipigwa risasi. Ndiyo huyo. Akuwa amejificha, damu ikaanza kudodoka. Akaruka, chukua uswadi, kata huyo, kata huyo, kata kata, kata mkono, kata miguu, kata mguu. Uswadi ni wa kisamurai huyo. Ashalala kona uswadi wa kisamurai. Kwa kata kata sasa. Dak dak anakatwa vile vile. Dunga huyo, kata huyo, damu. Kata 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 kata, dunga dunga dunga, vidole zote chini, kisha kumalizwa. Ra! Kata huyo vile vile. Yeza mayakuza, but hizi tabia mtawacha. Wa! Dak dangamanya. Kisha kapata sasa Ginzo. Gizo Kageyama, mdozi kamili wa kiyakuza. Miaka mingi sana iliyopita mukateka nyara mamangu, mukamfanya kahaba hapa basi kwa brothel zenyu. Baada ya kumfanya hapa basi bila shaka pale kahaba kwa brothel zenyu, mukamuua. Sikupata penzi la mzazi kwa maisha yangu yote kwa sababu yenyu. Lakini Gizo alimwambia uko na uswadi na mimi niko na bunduki. Na kama unataka kuokoa maisha ya huyu dem, I want you to die like a Yakuza. 'Cause finally utakufa. Mimi niko na bunduki nitakuua. But nataka ukufe kiyakuza. You are a Yakuza. I want you to die. Kill yourself. Jimalize kama Yakuza. Chukua huo sword.
Jimalize. Chukua hako kauswadi ujimalize. Otherwise nitaua huyu dem na nikuue. But as a Yakuza I give you my word. Ujidunge na utaokoa maisha ya huyu manzi. Because I don't want your blood in my hands. Nataka ujiue wewe mwenyewe. Ili hii mambo ishie hapa. Juu unaweza kuwa pia nawe uko na mtoto pahali fulani atakuja kunifuata. Nataka ujiue wewe mwenyewe. Na huyu ni shahidi, ni wewe umejiua. Jamaa yetu akamwambia ama Yakuza. Na nimeona watu wengi sana wakijidunga, kwa hivyo pia nitajidunga. Akaambia manzi, I'll die for you. No! Wacha nijidunge. Wacha nijidunge. Wethe segoro. Jamaa akadunga matumbo za, akadunga kwa tumbo. Wa! Akaitumbukiza kwa tumbo ile kisu. Gizo akafurahia sana, akamwambia it's true you are a Yakuza. And because I'm a Yakuza, sitaua huyu dem.
No.
Huh? Ulidhani utaniua?
The wish.
Alichukua kisu akamdunga. Nimejidunga kwa mara, lakini wewe nakudunga kwa shingo live and direct. Gizo alidungwa kisu kumalizwa. Gizo alidungwa kisu katikati hapa basi mwa shingo kumalizwa. Manze naye ndio huyu. Kuja fasta fasta akamwambia Dark, please don't die. Dark usikufe. Gizo ni kuisha maneno yeye na kikosi chake chote cha hapa basi Mayakuza. Jamaa wetu naye ndio huyu. Manze anamwambia don't die. Amuka. Akisikiza roho bado inadunda. Wake up. Don't die. Fungua macho. Fungua macho Dark. You saved my life. May God save yours. Amuka Dark. Wacha kukufa. Come on Dark. Come on Dark. Eni huyu. Asante sana. Dark hakudedi. Dark amemaliza Mayakuza lakini yeye hajadedi. But all the same akibakia akiwa uhai na ameweza kuokoa maisha ya Manze na kumaliza hapa basi Mayakuza wote na kufanya revenge ya kifo cha hapa basi bila shaka pale cha mamake. Hapa bishi na Mark cheki na picha letu nalo Dark. Ni mwisho mwisho. Dark.